Jana unajua karibu nifyetue mtu risasi mbili kwa sababu ya kuchezea mali yangu.
We, usiniharibie mood.
Lazima nifanye kitu.
Life is unfair. Sijui kama ushaijipata kwa noma. Alafu baadaye unakuja kuona kumbe wewe mwenyewe ndio ulijieka kwa hiyo noma. Na ukijieka kwa hiyo noma, hukuwa unajua baadaye matokeo itakuwa nini. Sasa shida ni unataka sherehe na hutaki kuchoka. Na hiyo ujinga yetu imefanya amepoteza riziki yake.
Damn. Si nilimwambia sukari ikiisha anasema.
And with a common enemy, we all lived dangerously.
Hello, mom. Poa sana, uko aje? Ah, mom, mi siyuko poa. Mi siwezani na maisha ya shule, ni ngumu. Si unajua huku lazima ukuwe na pesa. Na wewe ulisema huna pesa. Si eti sitaki kusoma, mom, ni ile like lazima nikuwe na do na sina, so nilikuwa nataka nikam tuongee, alafu tutajua what next. Si uwache tu nikuje alafu tuongee. Ah, sawa basi.
Uko wapi? Eh, niko hapa home, niko home kwako. Eh, si nilikuambia nitakuwa nakuja by surprise. Yes. Ah, ah, sina one hour. Eh, half an hour basi. Harakisha. We, si hivyo nilikuwa nimesema. Ona nimekuambia hivi, uende kwa cabinet, uchukue faili ya Kiprop. Yes, Kiprop. Alafu upeleke kwa mkubwa. Ah, ah, we ni kama hatuelewani. Hakuna faili mbili, hakuna faili za Kiprop mbili, ni moja tu, ile ya green. Eh, ile ya crimes. Yes. Na kindly tafadhali usifanye makosa ya last time, tusikosane, sawa? Sawa. Umenielewa? Okay, sawa.
Coincidentally, I was lucky. This time ningepigiwa maridhe kwangu na hata sikuwa na makosa.
Halo?
Ah, ni nini wewe?
We mbona uchukui simu zangu?
Si nilikwambia usinipigie simu tena.
Hapana, acha hasira, si ni vitu tu zilifanyika.
Mimi sitaki stori zako, sawa? Ushaniingiza kwa ngori.
Ah, itakuwa tu sawa. Sahii tu ni pressure ako nayo kidogo, atakuja tu atatulia.
Unajua vile ni ngumu kutafuta mtu anakusaidia alafu ukakuja ukaharibu kila kitu.
Ah, sasa ukisema hivyo na makosa ikuwa yangu ni
Sikiza, usikawai nipigia tena, sawa?
tunaweza onana kesho. Ah, ah, halo? Halo?
After kujua makosa nilifanya, nikajaribu sana kurekebisha, but ilikuwa vigumu sana. The damage was done. Dhamiri zangu zikanihukumu sana na guilt kafanya hadi nikaanza kukosea watu wengine.
Hizi vitu bana hufanyikia binadamu. Ah, si tutajua tu venye tutafanya.
Unakumbuka juzi tulikuwa karibu kukufa?
Ati si ilikuwa tu ni hiyo mara moja peke yake.
Mara moja. Unakumbuka nimekuambia mara ngapi vile huu mtu ni mbaya, vile anaweza tuumiza. Na usikizangi.
Wewe usimind, tutajua venye tutafanya.
Na unasema vizuri nisijali. Sasa nimepatiwa one week nikuwe nimehama. Sina place ya kuenda. Nimechanganyikiwa. Na wewe uko na mahali pa kukaa, ndo maana hata una stress. Na mahali pa kukaa uko na wife na unashinda ukiniambia hapa usijali.
Wewe usimind, tutajua tu kenye tutafanya.
Sasa iko hivi, ni tuache kuongeleshana, 'cause hii urafiki yetu sioni ikinisaidia, sawa? Hakuna mahali tunasaidiana, so ni uende zako niende zangu.
Yaani hii noma moja peke yake ndio imefanya tufikishane hapo.
Eh, noma moja yenye imenichenjia life. Sasa sina mahali pa kuishi. Ni uende sahii, like kuanzia tu sahii sikujui. Tuache kuongeleshana kabisa.
Yaani hapo ndio tumefikishana.
Eh, toka uende.
Haina noma.
Kila kitu unafanya hapa duniani iko na malipo yake, na ukitaka sherehe, tafuta pesa na njia inayofaa.